Okay bana, hii ni mara nyingine tena tumekutana hapa na hii ni mara ya pili sasa kuongelea swala hili la Diamond Platnumz katika show zake na tuzo ya Earthquake Short Prize huko nchini South Africa ambako ilikuwa ni Cape Town. Sasa hapa ni Diamond Platnumz alikuwa anafanya mahojiano na moja kati ya TV iliyokuwepo live kwa lengo tu la kuweza basi kumuuliza maswali mengi na kuweza kugundua nini ambacho anacho na nini ambacho ametarajia kukifanya katika stage. Hususan kwamba Diamond Platnumz alikuwa ana show usiku wa leo ambao basi baada ya hapo akaweza basi kufanya mahojiano then ndo akaenda kufanya show. Nini ambacho alikiongea? Ilikuwa ni swala zima la kuweza basi kuongelea swala la kuiconnect continent ya Afrika kupitia mziki wake. Hii pia swala lingine lilikuwa ni kuhusu mziki huo ataconnect kupitia nini? Akasema kwamba hawezi kutumia wanasiasa, hawezi kutumia waandishi wa habari, bali anaweza kutumia mziki wake yeye mwenyewe binafsi kuconnect Afrika. Yani akaongelea kwa mfano Komasava, lengo lake kubwa lilikuwa ni kuconnect Africa kutoka pointi moja kwenda pointi nyingine all over the world. Na sasa Diamond Platnumz kwenye green carpet akamaliza kile kilichompeleka. Basi baada ya hapo show ndio ilipofuata, na show iliinua mashabiki wengi sana na hisia nyingi sana kutoka Afrika, kwani ni moja kati ya show ambayo Diamond Platnumz alifanya show moja kubwa na international one. Basi mimi sitakuwa na ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News, bye bye for now.